Lakini anakaa katika maeneo sahihi kwa upande wa safu ya ulinzi ya timu ya Mlandege. Wana kichwa tofauti kabisa. Haya, Emmanuel Pius na mpira ule pale ametendwa madhambi katikati ya dimba wa Mumbi anasema mpira uelekezwe lango la timu ya Chipukizi. Umewekwa mpira mrefu ndani kule kisanduku. Haya, nafasi amepigwa moja ile pale, nyoka kwenye kimia. Ni Khori Bennet, mchezo wake wa kwanza na ni bao lake la kwanza pia katika eneo zuri ambalo amekuwa shapu kwelikweli kufanya maamuzi yale. Dakika 15 Mlandege Mula Mula wanatangulia. Chipukizi pia vivyo hivyo tena wanaiendeleza kazi walioizoea. Tazama mpira ule pale ulivyopigwa. Fast control ya Abaidi Pina haikuwa nzuri, lakini vivyo hivyo tena uwezo mzuri na mkubwa ambao umeonyeshwa ndani ya kisanduku le unaitanguliza timu ya Mlandege Mula Mula 1-0. Mlinda mlango anabaki kujilaumu tu, alijaribu kusafiri, jaribu kuingia nao vizuri kabisa mpira pale kwa pasi chini chini, nafasi nzuri anashindwa kutumia, mwamuzi anamfunga mkwaju wa penalty. Klabu aliunao mpira ule, ni clear penalty. Kazi nzuri pia imefanywa na Mundhir Iman Mohamed. Tazama mpira alivyokwenda kuunawa ule. Mundhir Iman Mohamed, vita ya watu wawili hiyo. Mundhir moja mbili tatu, Mundhir kwenda mpira kwenye kimia, ameilevel scoreboard, mambo ni 1-1. Mlandege mambo ni moja, Chipukizi pia ni moja. Kocha Mohamed ameinuka, amefurahi pia. Angalia mpira ule pale ulivyopigwa kiufundi, mlinda mlango alishindwa kupangua, nyavu zimetikisika na mbavu pia amezinyoosha kwa upande wake, mpira umemsalimia tu. Assalamu alaikum. 1-1. 1-1.